Nyandarua wameambia Kimani Ichung'wah toka.
Continue.
Kimani Ichung'wah amejaribu kuongea kaambiwa nyamaza, toka toka.
Watu wa Nyandarua, nimewatolea kofia.
Why, she that why?
Ati umesema Ile 2000 ilikuwa ya kusikiliza rais peke yake.
What?
Ni ukweli Kasongo.
God have mercy upon us.
Hawa wabunge wote wengine wakiongozwa na Kimani Kimanogo warudishe ujinga kwao.
Wale wa ndevu tutawanyoa ndevu, na mwenye anataka kumea ime.
Watu wa Nyandarua mnaweza kuwa wajeuri sana. Nyinyi watu wa Nyandarua, nyinyi ni wajeuri sana. No we wa madonyi mnamkataza oge kwa nini?
Ai. Ai, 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 ai.
Lakini nimeulizia nikasema, mkasema wanasema huko kwa ground kuwa hawakuwa wamepewa za madonyi.
Sasa kama hazikuwa za mama Ndonyi, zilikuwa za nani?
Pesa walikuwa wamelipwa ilikuwa tu ya mtu mmoja tu kuongea, President William Ruto.
Mimi hata siamini na hii story. Hebu tuone venye ilikuwa inaendelea.
Let's watch this video.
Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana affordable housing.
Haitafanyika.
Come again.
Haitafanyika.
Kasongo, siwache tu ifanyike.
Hapana, hiyo hapana. No. Hapana.
Sasa kama amekataa hiyo, nani anaweza tukumbusha venye alikuwa anatutanganya akituhesabia mabarabara venye zinaenda?
Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, Ikuje Naivasha, iende Gilgil, Iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi.
What? What?
Kasongo, hivyo ndio ulikuwa unatutanganya.
Hapana, hiyo hapana. No. Hapana.
Uko na uhakika sio hivyo?
Sio mimi. I will not agree.
Lakini mimi nakuambia rais, usikanyange hapa Meru. Wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena.
Kasongo, mesikia Gachagua anasema usiwahi kanyaga Meru tena.
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana hiyo.
Sasa Gachagua, kama hamtaki Kasongo Meru, mnataka aje?
Eneo hili ya Mlima Kenya wamesema Wale wanataka kuja kutuletea pesa mkuje na mkuje na pesa mingi, tuko na haja naye.
What?
Umesikia Kasongo, kama huna pesa usikanyage Meru.
Haitafanyika.
Come again.
Haitafanyika.
Sasa Gachagua, kitu yenye nafanya mnakataa Kasongo Meru ni nini?
Rais ni mtu iko na madharau na kiburi.
What is the problem?
William Ruto is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
Jua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu.
That is a miracle.
Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha.
I can't accept that.
Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale.
Sasa hata kama mwendo ni ule ule, lakini yeye ni kingpin ya Mount Kenya.
Rais ni kingpin wa Kenya. Lakini pengine sio kingpin wa mlima.
Uko sure Kahiga?
Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya.
What?
Lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
And that is the truth.
Hata kama ni hivyo, lakini venye alikuja, si mlimkaribisha tu kama kingpin wa mlima.
Kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea.
Continue.
Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti.
What?
Allah. Allah. Allah.
Unajua Watu wa Mlima Kenya
Continue.
huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini.
Can it happen?
Wakikasirika huwa wananyamaza.
Nyinyi mngewasha tu Kasongo akuwe kingpin wa Mount Kenya.
Hapana, hapana, no, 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 no. Sisi tungetaka kuambia Rais Ruto ana wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
Wale wa kelele tuwaachie kelele.
Allah! Allah!
Wale wa ndevu tutawanyoa ndevu. Na mwenye anataka kumea ime.
Uongo hiyo.
Naweza kuona watu wamenyamaza. Unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua.
A few minutes later.
Watu wa Nyandarua, nimewatolea kofia.
Why she that why?
Ati umesema ile 2000 ilikuwa ya kusikiliza rais peke yake.
What? God have mercy upon us.
Hawa wabunge wote wengine wakiongozwa na Kimani Kimanongo warudishe ujinga kwao. Unajua walikuwa wanafikiria 2000 itatosha kusikiliza wote. Hawa watu hawajui sisi ni wanabiashara na tuko biashara, hata kusikiliza.
Allah! Allah!
Anafikiria tuko hapo kusikiza bure. Nyandarua umenifurahisha sana. Hata kama tutasikiliza rais sababu ya hiyo 2000 yake ni sawa.
What?
Lakini hawa wengine kama hawajachoma, sisi tuko biashara. Watu wa duthi wa mama ni kazi, pesa. Kama mtu hatachoma afikiria atakulia ile 2000 ya rais, arudishwe kwao kwa nguvu.
Simbo, Simbo, Simbo.
A few moments later.
Watu wa Nyandarua wameambia Kimani Ichung'wah toka.
Continue.
Kimani Ichung'wah amejaribu kuongea kaambiwa nyamaza, toka toka.
Abeg, abeg, abeg.
Watu wa Nyandarua, Kimani Ichung'wah amejaribu kusema mimi siuzi yangu oga sijui nini vile anajipiganga kifua. Watu wakamwambia kuna Nyandarua toka.
Yes.
Yaani watu wa Nyandarua after kuchukua zile pesa wamepewa na hao watu bado wameenda wakaambia Kimani Ichung'wah toka. Ilikuwa strong message walikuwa wanatuma kwa Ruto. Wanamwambia wewe na maadvisors wako wa Mlima Kenya wanasema ni maadvisors kina Kimani Ichung'wah na wale wengine wote hatuwataki. Na mtaenda nyumbani 2027. Ilikuwa message watu wa Nyandarua walikuwa wanatuma kwa Ruto.
Yesu. What did you say?
Watu wa Nyandarua sio wajinga. Yes. Wamemwambia toke. Kimani Ichung'wah ametolewa mbio Nyandarua.
Hey! Oh my God.
Nyandarua hongera bwana.
God have mercy.